Hautakiwi kufanya kosa la kujaribu kufanya matangazo, yaani by any means hautakiwi kufanya kosa la kujaribu kufanya matangazo. Huwa nakutana nayo sana, mtu anakwambia mimi nina dola kama 20 tu hivi na dola kama 10 hivi, nataka nijaribu kwanza, nikiona inanipa matokeo mazuri kwenye matangazo and then nitawekeza pesa zangu ili nianze kufanya matangazo ile serious sana. That's a mistake ambayo inawakosti watu wengi sana. Ndio maana utakuta mtu anaanza kufanya matangazo, anafanya tu labda kwa siku 7 tu and then anaondoka kabisa, anasahau kabisa kama matangazo yanaweza kumpa matokeo mazuri kwenye hiyo biashara ambayo anaifanya. Shida ni kwamba matangazo ya Facebook pamoja na Instagram hayataki ujaribu, yanataka ufanye, kwa sababu wewe ukisema utajaribu kidogo alafu utaacha. Tukisema haya sawa, unajaribu ndio, haya jaribu labda kwa mwezi mmoja, and then usipopata matokeo mazuri, acha, tafuta kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia. Sasa mtu anakuja anakwambia anataka kujaribu, alafu anafanya matangazo ya wiki moja, at the end of the day anakwambia huko hamna lolote, huko hamna dili kabisa, bora nikafanye vitu vingine. That's a mistake. Hutakiwi kujaribu kufanya matangazo. As long as unataka kufanya biashara kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, ingia full time, na hapo hamna kitu ambacho utakosa. Ukiingia full time kwenye kufanya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, hakuna kitu ambacho utakosa wakati wa kutengeneza biashara yako ikawa katika misingi ambayo itakupa matokeo mazuri kutoka kwenye matangazo ya kulipia. Hakikisha haujaribu kufanya matangazo, hakikisha unaingia kufanya matangazo ile serious. Ukijaribu Instagram nao wanajaribu hivyo hivyo, and then kinachotokea ni kwamba hakuna kitu ambacho utakipata. Utakatishwa tamaa na utaendelea kufanya vitu vingine ambavyo pengine haviwezi vikakusaidia kwa namna yoyote.